Binti wa Kahaba. Sehemu ya 6. Ilipoishia. Mungu wangu, huyu pia ni rafiki yake na Richi, alijiuliza Vivian huku anamsogelea mtu yule, na wakati anamsogelea mtu yule aligeuka, macho yao yakakutana. Endelea. Yule kijana alipogeuka na kumwona Vivian, alisimama kama anakumbuka kitu fulani. Muda huo Vivian na yeye akawa ameshamfikia. Mambo Abasi. Poa tu mrembo, kama vile nilishakuonaga mahali ila sikumbuki ni wapi. Ha, acha zako wewe. Mbona nakumbuka mpaka jina lako. Wewe si boyfriend wake na Besa na tulionana siku tunamaliza shule. Besa akanitambulisha kwako. Aa, kumbe ulikuwa unaitwa nani vile? Naitwa Vivian. Oh, nimekumbuka mrembo, unaelekea wapi? Karibu ndani tupige story mbili tatu, menafika hapo dukani. Poa, nilikuwa kuna mtu namsubiri hapa sasa kanizingua, hivyo sina pa kwenda kwa sasa, kwa hiyo wewe nenda dukani, mimi utanikuta hapa. Vivian alimwambia Abasi, kisha Abasi akaelekea dukani. Vivian akabaki pale akimsubiri huku akiwa na hasira sana baada ya kujua kumbe Abasi ambaye ni mpenzi wa rafiki yake pia ana ukaribu na Richi. Alimwangalia Abasi kwa hasira kisha akajisemea, huyu huyu naanza naye, hata sijui nimfanyaje. Lazima Richi ataumia sana kwa nitakachomfanya rafiki yake huyu, najua hawa hawa ndio walioniulia mama yangu. Kwa kuwa Vivian alipanga rafiki au ndugu yoyote wa Richi lazima afe, sasa aliona bora aanze na huyu Abasi. Hawa hawa ndio wauaji, utanisamehe Besa. Aliwaza kwa mara nyingine Vivian, akafuta machozi yaliyokuwa yanamlengelenga machoni. Abasi alirudi na kumkaribisha Vivian mpaka ndani, akakaa kwenye sofa. Wakati wanapiga story, Vivian alimuuliza, hapa ni kwako ama vipi? Hapana, hapa ni kwa rafiki yangu anaitwa Richi. Vivi aliposikia hilo jina hasira zilimpanda, akajizuia na akabadilisha mada pale pale. Na rafiki yangu Besa bado upo naye au umemwacha tayari? Cause nyie wanaume nyie. Ah, yule nipo naye na nampenda sana. Okay. Hawa hawa ndio wanahusika na kifo cha mama yangu kwa sababu anaonekana ni mtu wa karibu sana na Rich huyu. Aliwaza hayo Viviana akiwa ndani ya dimbwi la mawazo hayo. Alishtushwa na sauti ya Abasi iliyokuwa inamwambia, mbona umetulia ghafla Vivi, kunywa soda yako. Vivi alichukua grasi yake ya soda akaweka mdomoni na akiwa amekaa pale sofani alianza kukaa kihasara hasara ili kumtega Abasi. Alianza kupandisha sketi yake, kitu kilichofanya mapaja yake meupe na malaini kubaki wazi. Alifanya sana vituko ambapo mwanzoni Abasi alijifanya kama haoni kinachoendelea, na Vivian alipoona hivyo, huku amelegeza macho kwa kurembua, alianza kufungua sketi yake na kuishusha mpaka magotini, akabaki na skin tight yake ya pink. Hapo Abasi uzalendo ukaanza kumshinda. Ngaliana kwa sekunde kadhaa, taratibu Abasi akainuka na kumfuata Vivian pale alipokuwa amekaa. Vivian alimpokea kwa kumkumbatia kisha wakakutanisha lips zao wakawa wanabadilishana mate, huku muda huo mwana Abasi anampapasa Vivian kule kwenye mzinga wa asali. Nadhani alitaka ahakikishe kuwa asali ipo au la. Vivian alijilegeza akalala pale sofani. Hapo Abasi akaanza kuvua ile taiti ya Vivian, akamvua nguo zote na alipomaliza akavua na yake. Sasa wote wakabaki kama walivyozaliwa. Abasi alikuja kwa juu, ila kabla hajafanya kitu Vivian akamgeuza. Sasa Abasi akawa chini. Vivian alimlalia Abasi ambaye alianza kunyonya vimatiti vidogo vya Vivian. Msichana yule alianza kutoa miguno ya mahaba. Ah baby, nahisi raha. Nitakupa baby, nyonya hapo hapo. Alilalamika Vivi huku ameshikilia kichwa cha Abasi ni kama hakutaka kabisa atoe pale kifuani. Sasa wakati Vivian anaongea hayo alikuwa anafungua pochi yake na mkono mmoja huku mkono mmoja anampapasa Abasi mgongoni kimahaba. Aliingiza mkono kwenye pochi yake akatoa kisu kile alichokuja nacho. Alinyanyua juu na kumwangalia Abasi aliyekuwa bize kwenye matiti ya Vivian kama ndama anayenyonya maziwa kwa mama yake. Vivian alipandisha kile kisu juu akamkita nacho Abasi utosini bila huruma, damu ziliruka. Zingine zikamrukia Vivian usoni. Abasi baada ya kisu kile kuzama kichwa alitoa sauti mara moja tu ah, kisha akajinyoosha chini huku damu zinaruka kama maji.
Vivian baada ya kuona hivyo haraka alianza kuvaa nguo zake tayari kwa kuondoka. Alichukua kisu chake na kuweka kwenye pochi, lakini ile anafungua mlango atoke alishangaa geti linafunguliwa, ni kama kuna mtu anaingia. Ilibidi arudi ndani na alipochungulia kwa kupitia dirishani alishangaa sana, hakuamini aliyekuwa ameingia pale, kwani alikuwa ni Rich, mtu ambaye Vivian anamtafuta sana na ni miaka kadhaa sasa tokea siku ile alipomuona mahakamani. Sasa amefanikiwa kumuona tena. Aliwaza afunge mlango Rich asiingie, lakini akaona bado haitafaa, na baada ya kuwaza alipata wazo, akaelekea chumbani kisha akafunga mlango kwa kurudishia na akatoa kisu chake kwamba Rich akiingia tu chumbani anakutana nayo. Alijiwa na nguvu za ajabu na hakuwa amemwogopa Richi hata kidogo, ingawa yupo kwake na amemuua rafiki yake tayari. Richi alifungua mlango na alipoingia alishangaa kumwona rafiki yake amelala pale chini huku sakafu yote imekuwa nyekundu kwa damu. Alimsogelea na alipomtazama vizuri aligundua kuwa rafiki yake huyo ameshakufa. Alisimama huku machozi yanamtoka